اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسنة المتصل الإمام المفسر رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلومه الشريفة في الدارين آمين. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'ani. Tunaondokea Sura Taha aya ya 115. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ahidna ila Adam, na hakika tulimuhusia Adam kuwa asile katika ule mti. Nabii Allah Adam alikuwepo peponi yeye, na akatoka katika ubavu wake wa kushoto mama yetu Hawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhusia Adam na mkewe wasile katika ule mti walioonyeshwa, min qablu, ay kabla ya kula, fanasia, akaacha ule usia wetu, walam najid lahu azma, wala hatukukuta kwake subra ya kusubiria kwa yale tulimkataza. Wa idh qulna lilmalaika, nakumbuka pale tulipoambia malaika isjudu li Adam, baada ya kumuumba Nabii Allah Adam, tuliwaamrisha malaika wamwinamie Adam kwa kumwamkia, fasajadu, wakamsujudia, illa iblisa, isipokuwa Iblisi. Na maana ya sijida hii, sijida ziko namna mbili, kuna sijida ya ibada na kuna sijida tu tahiyya. Sijida hii inayokusudiwa hapa ni kuinama kwa lengo la kunini? Kumwamkia, sio kumwabudu. Sisi tumefahamiana hapo. Sijida hii tunayosujudu sisi kwenye sala hii ni sijida ya ibada, tunamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika umma zilizopita kulikuwa na sijida tahiyya, kumwinamia mtu kwa lengo la kumwamkia, ambayo katika Uislamu imeondoshwa kitu hicho. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo huyu Iblisi yeye hakumsujudia au hakumwinamia, na yeye huyu Iblisi ndo baba wa majini, na yeye huyu alilelewa na malaika mbinguni, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumuumba Nabii Allah Adam, hapa ardhini alikuwa ashaleta majini walikuwa wakiishi. Kwa walipokuwa majini wanaishi hapa, walidhihirisha ufisadi, wakawa wanamwaga damu, wanafanya mambo mengi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipoambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, wa mimi nataka kumweka hapa ardhini khalifa wangu. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, malaika wakamwambia Rabbi, unataka kuwaweka viumbe ambao watamwaga damu, watafanya ufisadi, wakikumbuka yale waliofanya majini. Kwa sababu majini walipofanya ufisadi na walipofanya walioyafanya, Mwenyezi Mungu aliwapelekea jeshi la malaika wakawapiga na wakapata mateka, na katika mateka ndo akapatikana huyu Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi akalelewa mbinguni na alikuwa akisuhubiana na malaika na akifanya ibada. Hakuna pahala katika mbingu ile Ibilisi amefanya ibada. Alikuwa mtu wa ibada sana Ibilisi, lakini kilichomponza nini? Kibri. Kibri yake ya kujiona yeye ni mbora kuliko Adam, japo hoja zake zote hazina maana. Aba, alikataa huyo Ibilisi kumsujudia Adam na kusema kuamini mbora. Faqulna, tukamwambia ya Adamu, ewe Adam, inna hadha aduwwun laka wa lizaujika, Basi huyu Iblisi huyu ni adui yako na adui wa mke wako. Fala yukhrijannakuma min aljannati, basi asije akakutoeni hapa peponi, maanake akakwambieni mfanye jambo likapelekea mkatolewa hapa. Fatashqa, ukapata tabu ukija ardhini, itabidi ulime, itabidi uvune, itabidi ufanye makazi, wakati hapa peponi kila kitu unapata mambo mazuri tu, unaja kuhangaika. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, basi hakika inatakikana kwako hapa peponi hapa usikae na njaa wala usikae bila chakula, bila nguo, wala usiwe bila ya nguo. Wa annaka, na hakika wewe, la tadhmau fiha, hupati kiu humu, wala tadha, wala hupati jua kali, uko kwenye raha kabisa. Fawaswasa ilayhi shaitani, shaitani akamtia wasiwasi Nabii Allah Adam. Qala ya Adamu, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi, je, unaonaje nikakujulisha mti ambao ukila mti huo utabakia milele hapa peponi. Wa mulkin la yabla, na utapata ufalme usioisha. Kwa hiyo wale wakaghurika na maneno ya Iblisi, Nabii Allah Adam na mkewe, wakala katika lile tunda. Faakala, wakala wote wawili, minha, katika huo mti. Fabadat lahuma sawatuhuma, ikadhihiri kwa kule kula kwao tunda tu, ikaanza kudhihiri tupu zao, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia hapa peponi hakuna kukaa bila nguo, lazima uwe umejistiri. Lakini walipofanya kosa lile, sasa zile waliokuwa wamejistiri nazo zikaanza kuondoka. Watafiqa yakhsifani, wakawa sasa mbio mbio wanachomoa majani katika ule mti alayhima min waraqil janna, katika majani ya peponi ili wajistiri. Wa asa Adamu rabbahu, na akaasi Adam amri ya Mola wake. Faghawa, ikawa akapotea kwa kula ile tunda na alikuwa kishakatazwa. Tafahamu hapa kuna masala muhimu sana, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ndani ya ilmu yake ya ghaib kuwa Adam na mkewe watakula katika lile tunda, na Mwenyezi Mungu anajua katika ghaibu yake kuwa watateremshwa hapa ardhini. Sasa kuna hikma gani ya kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu amewaghadhibikia, au kulikuwa kuna sababu gani kuwa akawateremsha mpaka kuwepo na sababu? Lazima tufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu na haondoshi neema ila kwa hujja, na ndio maana Mwenyezi Mungu akawaandikia wale katika lile tunda kisha awateremshe hapa ardhini, kwa sababu ilikuwa kashapanga Mwenyezi Mungu hata awateremshe ardhini, lakini vile vile kuonyesha kuwa ni funzo kwetu sisi kuwa hakuna kitu kinapatikana bila ya sababu, ila anachotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa sisi tumemrithi Nabii Allah Adam baba yetu katika kukosa, manake kakosea, alikatazwa usile tunda akala, lakini tumeshindwa kumfuata katika kutubu, kwa sababu Nabii Allah Adam baada ya kufanya kosa lile, walipoteremshwa ardhini akaendelea kutubu. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimat, Nabii Allah Adam akawa anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu amsamehe. Fataba alayhi innahu huwa tawwabu rahim, Mwenyezi Mungu akamtubia. Kwa hiyo kufanya kosa si kosa, kuendelea kubakia na kosa ndiyo kosa. Kwa hiyo kufanya maasi unateleza binadamu, lakini ukaendelea kufanya bila kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hilo ndo kosa kubwa. Ni mfano kuwa nguo yako imeingia uchafu, kuingia uchafu si tatizo, lakini ukaendelea kuivaa nguo ile ile yenye uchafu bila kusafisha wala bila kubadilisha, hapo ndo kuna tatizo. Kwa hiyo anasema thumma jtabahu rabbuhu, kisha akamkurubisha Mola wake, fataba alayhi, akamtubia, wahada, na akamuongoa. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ihbita, teremkeni Adam pamoja na mkewe, Minha, kutoka hapa peponi, jami'an, yote, ba'dhukum li ba'dhin aduwwun, baadhi yenu katika kizazi chenu watakuwa ni adui wa baadhi yenu, watadhulumiana, watanyang'anyana na mengine. Fa imma yatiyannakum minni huda, basi itakapokujieni uongofu kutoka kwangu, faman tabi'a hudaya, basi mwenye kufuata uongofu wangu ambaye ni Qur'ani, fala yadhillu wala yashqa, basi hatopotea hapa duniani wala hatokuwa anapata tabu akhera. Waman a'rada an dhikri, na mwenye kupuuza utajo wangu ambaye ni Qur'ani, hakuiamini hakuifanyia kazi, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi atakuwa na maisha ya shida ya tabu. Na hii ni shahidi sio kwa makafiri tu, hata sisi Waislamu. Yoyote mwenye kukaa mbali na Qur'ani, yoyote mwenye kukaa mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu, ikawa amepuuza, haswali, hafungi, hana ibada anayofanya, basi maisha yake yanakuwa mazito sana. Kwa nini? Kwa sababu kapuuza utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atasema ya Rabbi, kwa nini umenifufua kipofu hali ya kuwa mimi nilikuwa naona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivyo ndivyo zilikujia aya zetu Qur'ani ukaziwacha hukuziamini. Wakadhalika alyawma tunsa, basi na leo vile vile na sisi tunakuacha motoni na upofu wako. Wakadhalika, na hivyo ndivyo, najzi man asrafa, tunamlipa yule mwenye kupuuza Qur'ani, man asrafa, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, walam yu'min biayati rabbih, na hakuamini aya za Mola wake. Wala adhabu al-akhirati ashad, na hakika adhabu ya akhira ni kali mno, wa abqa, na yenye kudumu milele. Afalam yahdi lahum, je, haikuwabainikia hao makafiri wa Maka, kam ahlakna qablahum min alquruni, wangapi wengi tulioangamiza katika umma zilizopita. Yamshuna fi masakinihim, waliokuwa wakienda katika safari zao. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, kuna mazingatio, liuli nuha, kwa wenye akili. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na lau si ahadi aliyoichukua Mola wako kuakhirisha adhabu mpaka kiyama, lakana lizaman wa ajalun musamma, ingekuwa ni lazima kuangamia wakati huu huu hapa hapa duniani, na ingekuwa ni umauti uliokuwa na wakati maalumu. Fasbir ala ma yaquluna, Mtume anaambia wavumilie hao. Aya hii imefutwa hukumu yake na aya walioamrishwa Mtume swalla sallam kupigana na makafiri, udhina lilladhina dhulimu, hakika wamepewa ruksa wale waliodhulumiwa kufanya nini? Kupigana. Sasa aya hii ni mansukh, imefutwa hukumu yake, kuwa wafanyie subra, wanachofanya wewe vumilia. Lakini tena alipokwenda Madina akapewa ruksa tena, sasa wakifanya jambo wapige. Wasabbih bihamdi rabbika, na swali kwa kujifunga na kumhimidi Mola wako, kabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza jua sala alfajiri, wa kabla ghurubia, na kabla ya kuzama jua la asiri, wa min anai llaili, na katika nyakati za usiku. Fasabbih, basi swali magharibi na isha, wa atrafa nahari, na mchana ambayo ni adhuhuri, mwanzo wa mchana, fahamu. La'allaka tarda, ili upate kuridhika kwa yale unayopata katika thawabu. Wala tamuddanna ainaika, wala usirefushe macho yako, maanake usiangazie angazie, ila ma mata'na bihi azwajan, kwa yale tulioweka starehe katika aina, minhum zahrata alhayati dunia, katika mapambo ya maisha ya dunia. Linaftinahum fihi, ili tupate kuwapima, kuwapa mitihani kwa kuchupa mipaka. Wa rizqu rabbika, na riziki ya Mola wako, khairun, Ni bora zaidi kwa yale waliopata duniani, wa abqa, na ni yenye kudumu. Wa'mur ahlaka bisalati, na waamrishe watu wako wa nyumbani kuswali, wastabir alaiha, na ufanyie subra. La nas'aluka rizqa, sisi hatukutaki, hatukalifishi kujitafutia riziki wewe wala mwingine. Nahnu narzukuka, sisi ndio tunayokuruzuku. Wal aqibatu, na mwisho mzuri, littaqwa, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Waqalu, na wakasema hao makafiri, laula yaatina biayati min rabbihi, lau huenda, kwa nini huyu Muhammad hatuletei miujiza kutoka kwa Mola wake? Awalam taatihim bayinatun ma fi suhufi alula, je, hatukuwaletea wao ubainifu yaliyomo ndani ya vitabu vilivyopita? Walau anna ahlaknahum bi'adhabi min qablihi, na lau tungewaadhibu hao kwa adhabu kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqalu, wangesema siku ya Kiyama, rabbana, ewe Mola, laula arsalta ilaina rasula, kwa nini hukututumia mtume tukawa tunamfuata, fanatabi ayataka, tukawa tunafuata aya zako alizokuja nazo mtume wako, min qabli an nadhilla, kabla ya kudhalilika hapa Kiyama, wanakhza, na tukawapata maovu kwa kuingia motoni. Qul, waambie, kullun mutarabbisun, nyote nyie na mimi tuendelee kusubiri. Fatarabbasu, subirini, fasata'lamuna, basi mtakuja kutambua huko Kiyama, man ashabu sirati sawi, ni nani mwenye kupita njia iliyokuwa sawa, wa man ihtada, na ni nani aliongoka na nani aliyokuwa amepotea. Hapa imemalizika Surat Taha, na Surat Taha ina mambo mengi, ina siri nyingi. Katika faida yake, mtu akiwa na madeni yake, akiwa na haja zake, akiwa na nini, basi anasoma Surat Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsahilishia kuweza kulipa madeni yake. Lakini vile vile tusisome kwa kufanya kile kitu ndo tegemezi, tumweke wa kumtegemea ni Mwenyezi Mungu. Kisa kimoja wanataja baadhi ya maulamaa kuwa kulikuwa bwana mmoja alikaa darasani akaambiwa, ikiwa una madeni basi kariri Surat Taha. Basi yule bwana fika nyumbani akaanza siku ya kwanza kaisoma Surati Taha we, siku ya pili anaisoma Surati Taha we, siku ya tatu, mwisho akaushika ule msahafu anausemesha ule msahafu, Taha we bwana vipi? Kukaa kidogo akasikia mlango, kaenda kufungua mlango, katokea mtu kaambia, bwana, hii nimeamua hizi pesa nikupe wewe zawadi. Kazipokea, kupokea, kaingia ndani. Yule mtu tukishaondoka, ghafla akakumbuka, akarudi tena, asante Taha bwana, nimezipokea bwana. Sasa tunapoambiwa kuwa sura fulani ina fadhila fulani usome, lakini mategemezi makubwa iwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kitu kikubwa kama i'tiqadi. Itikadi yako ikiwa iko sawa sawa, basi utapata kwa kitu kidogo kabisa. Safari moja katika masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini akamkuta, akamwambia, ewe fulani, mbona nakukuta muda si wa kawaida? Akamwambia, Rasulullah, na madeni mengi sana, na madeni kweli kweli hapa. Akamwambia, basi kariri la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo yule sahaba akachukua ile dhikri na kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini itikadi yake ilikuwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake hayaendi kombo. Kwa hiyo akakariri ule muda wa kutoka pale kufika mpaka nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu kamsahilishia, akapata pesa, akalipa madeni yake yote. Kwa hiyo dua yoyote, dhikri yoyote, sura yoyote, aya yoyote, unapoambiwa faida yake ni itikadi yako. Ikiwa katika itikadi yako una shaka shaka kwa inawezekana kweli hivyo, upati kitu. Lakini ikiwa katika itikadi yako kuwa mambo yatatengenea, basi anatengenea. Lakini vile vile kwa mwanamke ambaye amechelewa kupata mume, basi anatakiwa vile vile akariri kusoma Surat Taha, au anasoma Surat Taha kila siku, kila baada ya muda, basi Mwenyezi Mungu anamsahilishia kupata mume ambaye awe na kheri na yeye. Wallahu a'lam. Tunaendelea na masaili ya somo. Tuko katika masala ya mwanamke kutumia dawa kuzuia siku zake ili apate kutimiza saumu au hija. Tumeeleza fatwa za maulama waliopita na dalili zao. Sasa tunataja maulama waliokuwa wa zama zetu. Anasema wa fima yati, na katika yanayokuja, nadhkuru ma qalahu ba'dhu ulama, tunataja walioyataja baadhi ya ulama almuasirina wa zama zetu, fi hadhihi almas'ala, katika masala haya, wa mastadallu bihi, na waliotolea dalili, kal ati, kama ifuatavyo. Ya kwanza anasema jaa fi fatawa Sayyid al-Allama Muhammad bin Ahmad Shatiri rahimahullahu ta'ala ma nasu, imekuja katika fatawa, katika fatwa za huyu mwanachuoni aliulizwa swali, hal yasmahu alislam bisaitara ala alhaid, je, inaruhusu Uislamu kuikatisha hedhi bilaqaqir, kwa kutumia vidonge, litawafuqi baadhi almunasabat, ili kuambatana na baadhi ya munasaba, kalhaj, kama hija, au shahrul asal, au mwezi mtu alioa ndani yake. Maanake umeoa alafu yule ule muoa akawa katika siku zake, basi hakuna kitu kitakukera kama hicho. Kwa umeoa alafu unaingia ndani unamkuta mke wako yuko katika siku zake, yafahamu bana, unaweza ukakasirika, unaweza hata ukampiga, lakini si kosa lake, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa swali, je, anaweza kutumia dawa ili akazuia zile siku zake ili na wewe upate ile unalolitaka? Alijaba, jawabu naam, ndiyo. Yasmahu lislam bidhalika, inaruhusu Uislamu hilo, fima dhakarahu sail, katika aliyoyataja huyu aliyeuliza, idh la mani'a minhu shar'an, kwani hakuna kizuizi kisheria, kama nassa alayhi kathiru min alfuqaha, kama walivyoeleza wengi katika wanafiqhi, wa bisharti, na kwa sharti, an la yuntija minhu darar ala almar'a, kwa sharti isipelekee kupata madhara yule mwanamke, amalan bilqaidati alfiqhiyya shahira, kwa kufanyia kazi qaida ya kifiqhi inayosema darul mafasidi, kuondosha uharibifu, au la min jalbi almasalihi, ni bora zaidi kuliko kuleta yaliyokuwa na maslahi. Kwa hiyo kuondosha matatizo inatangulizwa. Wakaraha baadhi alfuqaha, na wamesema ni makruh baadhi ya alfuqaha, taghyiru alada, kubadilisha hizi ada, fi awqati alibada, katika nyakati za ibada, hata la nuaridha tabia, hata tusiende kinyume, tusipinge yale maumbile allati khalaqa Allahu almar'a alaiha, ambayo amemuumba nayo Mwenyezi Mungu mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamwekea siku zake, kamwekea mipango yake. Kwa hiyo tusibadilishe. Walitabqa fi jarayaniha ala tabi'atiha, na ili iendelee kule kutoka kwake, kupata kwake siku zake ziendelee kwa mipango yake, kwa maumbile yake. Hii ilikuwa ni fatwa ya huyu mwanachuoni. Fatwa nyingine anasema wajaa fi fatawa shar'iyya, na imepokelewa katika fatwa za kisheria, tasdur an jama'ati min alulama almuasirin fi idarati alifta walbuhuth bidairati shuuni alislamia biDubai ma nasuhu. Wanavyuoni wa Dubai, mamufti wao na wao wametoa fatwa yao kusema inna isti'mal almar'ati lilhubub, kutumia mwanamke hivyo vidonge, liman'i daura, kuzuia ule mzunguko wa siku zao, la haraja fihi insha Allah, hakuna tatizo, in lam yatarattab ala dhalika dararun bilmar'ati jaraa istimalihi, kwa sharti isipelekee kupata madhara ule pale anapotumia. Fa in tarattaba ala istimalihi darar, ikiwa itapelekea kutumia kwake kupata madhara, munia, atazuilika kutumia lidharar, la liajli man'i daura min ajli siyam, sio kuzuia siku zake kwa ajili ya kufunga. Lianna istimal alhububi lihadha algharad, kwa sababu ya kutumia vidonge kwa malengo hayo, huwa wasilatun, ni njia, liajli amali khair, ili kufanya khair. Walwasail laha hukmu almaqasid, na wasila njia zina hukmu ya yale malengo yenyewe. Wala yuraddu ala dhalika, wala harejeshewi mtu kwa hilo, anna man'u daura bilhububi, kuwa kutumia vidonge Taghyiru li khalqi llahi, ni kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu, au qahrin liljibilla, au kulazimisha maumbile, au annaha haidhu hukman, au anakuwa na hedhi katika hukmu. Wadhalika lianna sharha alhakim, shari' alhakim, kwa sababu mwenye sheria mwenye hikma, inma harrama alaiha, hakika amemharamishia asiyam wassala halat alhaidh, hali ya haidh, liajli alhaidh, kwa sababu ya hedhi, takhfifan alaiha, kwa kumkhafifishia, lima ya'tariha athnaahu, kwa yale yanayomkuta wakati wa hedhi, anaumwa, anakuwa mkali, anakuwa tofauti. Wa liannahu yatalabbasu biha athnaahu hadathun ma'nawiyyun, na kwa sababu inatokea wakati ule hadath ma'nawi, yamna'u sihhata sala, inazuia kusihi sala, wa saum na saum, wa ghairi dhalika mimma huwa ma'lum, na sio kwa hayo yanayojulikana. Fa idha mtana'a nuzulu dam, ikiwa itazuilika kutoka damu, lisababin au lighairi, kwa sababu au bila sababu, lam takun haidhan haqiqatan wala hukman, hatokuwa katika hedhi haqiqa wala hukman wala kihukmu. Lianna alhaidha, kwa sababu hedhi ni nini? Huwa sayalanu dam, ni kule kutoka damu. Fa idha lam yakun hunaka haidhun, ikiwa hakuna hedhi, kana tahiratan hukman wa haqiqatan, atakuwa amekuwa katika tahara. Wala yataghayyaru dhalika alhukm, wala haitobadilika hukumu hiyo, illa binuzulihi, illa kwa kutoka kwake, ay addam. Wala yandhuru likauniha ittakhadhat wasilatan liman'i, wala hatutotizama kuwa katumia njia ya kuzuia damu. Lianna hadhihi alwasila, kwa sababu hii njia hiya min ad-dawa almubah istimaluhu, ni dawa ambayo ni halali kutumia. Fa idha istamala almubah, ikiwa atatumia mubah kilichokuwa halali, ligharadhi fi'li taa, kwa lengo la kufanya taa, yurja an yuthaba ala fi'lihi, basi natarajiwa atapata thawabu kwa kitendo chake hicho, i'tibaran biniyati, kwa kuzingatia nia yake. Ama an yuqala biithmihi, ama kusema kuwa atapata dhambi, fala, basi hakuna dhambi. Kauli ya tatu, fatwa ya tatu, qala Sheikh Yusuf al-Qaradawi, mmoja katika wanavyuoni ambayo kishafariki, anasema alladhi yuwafiqu amalu almuslimina fi khairi alqurun, kuwa yanayoendana na amal, matendo ya Waislamu katika zile karne khairi ya Mtume na masahaba na matabi'i, an tusaira almar'a alfitrata allati fatara Allahu an-nasa alaiha, aendane na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumba nayo watu, ala an tanawala hadhihi alhubub, kwa kuwa kula dawa hizi laisa mamnu'an shar'an, haikukatazwa kisheria. Idh la dalila ala man'ihi, kwani hakuna dalili ya kuzuia. Ma lam yakun min waraihi dararun bilmar'a, maadamu hakuna madhara ya kumdhuru mwanamke. Walihadha, na sababu hiyo, yahsunu, inapendeza, an yakuna bistisharatin tabibin mukhtas, iwe kwa kupata ushauri wa tabibu, daktari mwenye utaalamu wa jambo hili. Au takun mu'tadatan alayhi min qabl, au amezoea mwanamke kuwa ikifika kila Ramadhani anakula, ni kawaida yake. Kama la yaliqu bilfatati aladhra, kama ilivyokuwa haifai kwa mwanamke alikuwa hakuolewa, an tatanawala hadha an-naw'i min alhubub, kutumia mfano wa hizi dawa. Waqad nassa ba'd alfuqaha, na wameeleza baadhi ya wanafiqhi almutaakhirin ala jawazi tanawuli ma yarfa'u alhayd, kutumia kitu ambacho kitaondosha hedhi. Faqad dhakara Sheikh Mar'i fi dalili talib min kutub alhanabila anna liluntha, yafaa kwa mwanamke shurbu dawain mubahin, kutumia dawa halali, lihusuli alhaidhi, kwa kupata hedhi, wa liqat'ihi, na kuikata. Qala sharihuhu manaru sabil lianna al-asla, kwa sababu asli yake alhillu hatta yarida at-tahrim, mpaka ipokelewe kuharamishwa, walam yarid, na haikupokelewa. Kwa hiyo hapa huyu bwana katoa ushauri vile vile kuwa haipendezi kwa mwanamke aliyekuwa hakuolewa kutumia hizo dawa, kwa sababu mara nyingi zile dawa ukiendelea kuzitumia madhara yake inaharibu uzazi, inakuwa yule mwanamke imma hapati tena uzazi au anachelewa sana kupata uzazi. Kwa hiyo bora kuto kutumia hizo dawa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Ni Ramadhani ya 10 au siku ya 10 katika mwezi wa Ramadhani.
Siku kama hii ya leo ni siku tukufu ya kukumbuka kuondokewa na Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid. Siku kama ya leo na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika Shi'b Abi Talib, amefariki Sayyidatuna Khadija, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu ambaye amejitolea kila kitu chake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya dini. Sayyidatuna Khadija ni mwanamke wa Kiquraish ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa na mali nyingi. Aliwahi kuolewa na waume wawili kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akarithi kwa kila mume mali nyingi. Kisha akaja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa Sayyidatuna Khadija na miaka 40 na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi na Sayyidatuna Khadija kwa muda wa miaka 25. Muda wote huo hakuwahi kuoa mke mwingine. Kwa hiyo Sayyidatuna Khadija anakufa ana miaka 65 na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo ana miaka 50. Na Sayyidatuna Khadija ametoa mali yake yote kwa ajili ya kuhudumikia Uislamu, na amesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali. Itoshe tu yeye ndo wa mwanzo kusilimu, yeye ndo wa mwanzo alisilimu, na alikuwa yuko na Mtume akimliwaza akiwa pamoja naye hata walipokuwa katika Shi'b Abi Talib. Makuraishi wao walifunga mkataba wa kuwakata Banu Hashim. Sayyidatuna Khadija si katika Banu Hashim, lakini aliingia katika Shi'b kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa analetewa chakula na vitu na wale watumwa wake, basi wanazuiliwa na Makuraishi, wanawaambia sisi hichi chakula tunampelekea mmiliki wetu Sayyidatuna Khadija, kwa sababu yeye hahusiki na Banu Hashim. Kwa hiyo inaruhusiwa, kinapita na kikifika kule kinagawiwa, watu wote wanakula. Na fadhila zake ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza kuwa bora ya wanawake katika waliopita ni Maryam binti Imran, na katika ummati wake wa kwanza ni Sayyidatuna Khadija, yeye ndo mwanamke bora. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimkumbuka Sayyidatuna Khadija kwa kuwakirimu wale marafiki zake wakitokea, wakija kwake anawakirimu, anawatandikia shali lake, wanakaa, anawaambia huyu, hawa walikuwa wanakuja wakati ule wa Khadija wakija. Kwa hiyo anawakirimu, anawauliza hali, na akipika chakula nyumbani kwake, basi alikuwa anaamrisha pazidishwe maji katika chakula ili aweze kuwapelekea wale waliokuwa ni marafiki zake Sayyidatuna Khadija. Kwa hiyo siku ya leo ndio siku aliyofariki Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid, tarehe 10 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 10 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, ndio alipofariki Sayyidatuna Khadija. Kwa hiyo na sisi tunamkumbuka na kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukumbuka yale makubwa aliyoyafanya mpaka leo Uislamu ukatufikia hapa ulipotufikia. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما وأقل أتقيا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء.
في كتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.